Kusanyika tarehe 7 mwezi wa 8 ambako kutakuwa na kongamano kubwa litakalokusanya makundi mbalimbali ya kuimba, makundi mbalimbali ya watu wenye mahitaji yao, wanasiasa kutoka vyama vyote wenye kuwa na mapenzi mema ya maombi au sala na dua, lakini pia makundi ya wamama, watoto na wazee kama mimi hivi nilivyo. Tutakuwa hapa kwenye ukumbi huu. Tutakuwa hapa kwenye ukumbi huu tukiwa tuna msifu Mungu na kuomba. Kutakuwa na waimbaji nguli wale unaowafahamu watakuwepo katika ukumbi huu hapo juu. Kutakuwa na maaskofu wakubwa unaowafahamu katika taifa letu watakuwa katika ukumbi wa hapo juu. Lakini pia tutakuwa na viongozi wa kitaifa ambao wamesha confirm, tutakuwa nao hapo juu. Na kwa kweli niseme kabla sijaendelea sana, nisingependa ukose hii fursa, kwa sababu ni fursa itakayokufanya uwe na furaha, uwe na amani, na ukiombewa uone mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia tu usipowahi mapema itakuwa ni shughuli sana kupata nafasi pale juu. Itabidi ukae hapa, lakini hapa pia tutakuwekea skrini. Kama unavyoona tu watu ni wachache, lakini watu tumejaa mpaka. Tutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa letu ambalo linaelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali yetu, kupata rais wetu, kupata wabunge na kupata madiwani. Kwa hiyo tutafanya sala kubwa ya kuombea viongozi wetu wa kitaifa ili Mungu awalinde, awatunze, na Mungu atupe viongozi bora watakaofaa kutuongoza. Kwa hiyo tutawaombea pia wale watu ambao wameumizwa na uchaguzi. Tutawaombea watu ambao wana maumivu ya kisiasa, alitegemea kuwa mbunge, sasa jina lake limekatwa au kura zake hazikutosha. Kwa hivyo tutaomba ili Mungu ampe moyo wa subira ili awe na utulivu, kwa maana ya kuchaguliwa kwa nafasi nyingine au kuteuliwa kwa nafasi nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo, lakini pia tutakuwa na maombi kwa wale watu ambao kwa kweli wanahisi na wanafikiri kwamba wao wamepita katika kinyang'anyiro hiki cha kuwa viongozi katika taifa letu. Tutakuwa na maombi kwa ajili yao ili watakapoanza kuliongoza taifa letu, hofu ya Mungu iwe juu yao, wawe na upendo, wawe na huruma katika uongozi wao. Tutakuwa na maombi maalum. Maombi hayo tutakayokuwa tunayafanya ni ya kuwaombea watu ambao wanahisi wamevuliwa heshima yao, yaani wamepata aibu. Kwa hiyo tutawaombea ili aibu, heshima ile iendelee kuwa pale kwa nafasi watakazokuwa na msubiri Mungu awatendee ili heshima yao isiondoke. Unajua mtu akishakuwa ameondolewa heshima yake aliyokuwa nayo, anahisi kwamba Watanzania wamemkataa, kumbe ni Mungu amemwandalia nafasi nyingine nzuri na ya bora zaidi. Unajua kwenye mambo ya siasa haya kuna mambo mengi. Kuna watu walishagombea nafasi huko, kura zao hazikutosha, na wamekuja kupata sasa hivi. Sasa wale watu walishapita kwenye maumivu pia, lakini kilichowasaidia ni subira. Kwa hiyo na hao watu ambao watakuwa wamekosa nafasi hiyo, basi tutawaombea Mungu awape subira, awape moyo wa uvumilivu ili waweze kupata nafasi ya kumgoja Mungu, na Mungu atawatendea makubwa kabisa. Sasa baada ya kutoka hapo, tutawaombea watu kwa nafasi zifuatazo. Tutawaombea kwa nafasi watu nafasi kama tano. Nafasi ya kwanza, watu kudumu kazini, kudumu kwenye madaraka yao, lakini wawe na moyo wa uaminifu kwa taifa lao na kwa serikali yao pia. Nafasi nyingine tutaombea watu ambao hawajapata kazi, Mungu awape kazi ili wapate nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kazi watakazokuwa wamepata. Lakini nafasi nyingine tutaombea vijana ambao hawajaolewa, hawajaoa, ili Mungu awape nafasi ya kuolewa na kuoa. Lakini pia nafasi nyingine tutaombea wagonjwa ambao wanateseka na magonjwa, wamekwenda hospitalini, wamekosa kuombewa, wamekosa kupata tiba, wamepata tiba lakini hawajapona.
Tutawaombea kwa kweli, tutaombea ili dawa zile wanazozitumia wapate uponyaji. Watu ambao wameshatumia dawa na kufanya kila kitu ambacho kimeshindikana wakashindwa kupona, sasa wanataka msaada wa Mungu, tutawaombea.
Jina la Bwana libarikiwe. Nipongeze makongamano haya, mimi nimekuwa nahudhuria kila mwaka. Ninaona kwamba kila kongamano linakuwa na neema ya tofauti, yanaonekana kutoka utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, ubora unazidi kuongezeka kila mwaka. Naamini mwaka huu utakuwa wa tofauti kabisa.
Tunawakaribisheni sana kwenye kongamano letu kwa ajili ya kuja kuombea taifa letu.
Zaidi ya yote ni kusema kwamba tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya maombi sana sana, tukiomba kwa ajili ya uzao wa mwanamke, maana hakuna mwanadamu aliyezaliwa bila kuwepo mwanamke. Kwa hiyo na Mungu ameweka uadui kati ya mwanamke na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa mahali hapa ambao ni uzao wa mwanamke, siku ya Tebethi, wakati wa Tebethi kwanza tarehe 7 ni wakati wa kukombolewa kwake. Na kama baba alivyosema, tutaveshwa vazi. Usipange kukosa vazi hilo. Uwepo na Mungu akubariki sana. Lakini zaidi ya yote vijana wetu tutawaombea sana, maana vijana ndio nguzo ya taifa.